Story ambayo imekuwa ikitrend ni kuhusiana na kile ambacho alikiposti meneja wa Diamond Babu Tale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliposti picha moja hivi ambayo yuko na Diamond Platnumz kwenye kigari fulani hivi ambacho juu kiko wazi, alafu Diamond anaendesha, alafu Babu Tale amekaa pembeni. Akaandika ujumbe ambao kila mtu sasa hivi amekuwa akiuzungumzia kwa kile ambacho amekiandika. Babu Tale aliandika hivi: huyu ndio dereva wa muziki wa Bongo Flava na mimi ndio msoma ramani. Na kama unakumbuka kwamba Diamond Platnumz hapa katikati amekuwa amefanya vitu vingi, lakini pia mameneja yake wakiwa wanarusha vijembe kwa Harmonize na vitu kama hivyo na kumsifia sana Diamond. So yeye amesema kwamba yeye ndio msoma ramani, kwamba yeye anaangalia mazingira yote, kwamba sasa hivi nini ambacho kinasumbua ama sasa hivi kitu gani ambacho Diamond Platnumz anatakiwa afanye. Kwa hiyo Diamond ni dereva ambaye anaangalia mbele alafu anasonga, alafu meneja huyu Babu Tale yeye kazi yake ni kusoma ramani, location ambayo inampa kwamba afanye nini ama kitu gani kifanyike ili Diamond Platnumz azidi kuwa mkali. So kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Sasa kama unafahamu kwamba Instagram kila mtu amekuwa na mawazo yake, lakini hapo hapo watu wakaanza kusema kwamba hakuna chochote bwana, Diamond hana lolote na wewe sasa hivi unatafuta tu kiki, kwa sababu hapa katikati meneja wa Diamond Tale amekuwa akirusha vijembe sana, lakini kwa upande wa Harmonize, meneja wa Harmonize Mjerumani amekuwa akijibu kidesign fulani hivi, ila kimafumbo sana. Kwa hiyo kama hauko makini hauwezi kujua kwamba watu wawili hao wanatupiana vijembe, maana kumekuwa na maneno mengi kutoka pale WCB, mameneja wanatoa maneno makali huku akisema kwamba Diamond ndo namba 1, yani namba 1 hapa Tanzania. Kwa hiyo kila upande umekuwa ukijitetea kwa upande wao, lakini kwa siku jana meneja huyu Babu Tale aliweza kuandika ujumbe huu kwamba Diamond ndo dereva wa muziki wa Bongo Flava, hakuna zaidi yake yani. Na upande wa timu Harmonize wamezidi kumtupia maneno full matusi meneja huyo kwamba hakuna chochote unamsifia msanii ambaye ana ukali wowote. Kwa hiyo kila upande amekuwa akizungumza kwa upande wao namna yani kujitetea vizuri au anasema hivi, lakini hakuna mtu ambaye amekuja akamkubali mwenzake kwamba labda wewe ndo mkali zaidi yangu. Upande amekuwa akitetea kwa upande wao. So kila mtu amekuwa akizungumzia na swala hili ambalo meneja huyu Babu Tale amekuwa akiongea sana kwamba Diamond ndo namba 1 kila sehemu ambapo anafika ama swali lolote ambalo anaulizwa kwenye interview mbalimbali, basi anasema Diamond Platnumz ndo namba 1. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Harmonize Konde Boy nao wanadai kwamba Harmonize ndo namba 1. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akijiuliza kwamba ni nani ambaye tunampa namba 1. So kwa upande wako pia niachie comment niambie kwamba kwa upande wako unahisi ni nani ambaye anafaa kupewa hiyo namba 1, kwa sababu pande mbili zote zimekuwa zikililia namba 1, lakini hatujafahamu ni nani ambaye anafaa kuchukua namba hiyo. So hiki ambacho amekiongea ama amekiandika meneja huyo Babu Tale kwenye ukurasa wake wa Instagram, kila mtu ameanza kudisi, wengine wameamua kumtusi kabisa kwa kile ambacho amekiandika kwamba unatetea upande mmoja, Diamond sio dereva Bongo Flava, kwani kuna wasanii wengi ambao wamezidi kufanya vizuri. Kwa kila upande amekuwa na comment mbalimbali kwamba Diamond sio msanii ambaye anauendesha muziki wa Bongo Flava, kwamba kuna wasanii ambao wameanza kitambo na bado wanafanya vizuri. Kwa hiyo ukisema kwamba Diamond ndio msanii ambaye anafanya vizuri ama useme kwamba dereva wa muziki wa Bongo Flava, unakosea kabisa. So hizo ni comment za wadau mbalimbali ambao wameweza kuguswa na hiko ambacho Diamond Platnumz Babu Tale amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. So kwa upande wako pia utaniachia comment niambie kwa hiki ambacho amekizungumza meneja huyo, kwa kweli unahisi kwamba ni kweli kwamba Diamond Platnumz ndo dereva wa Bongo Flava ama muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania? Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, lakini kwa upande wako pia niachie comment, alafu pia endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea hapa hapa Shingo TV. Na pia endelea kutufuatilia kule Instagram, tutatumia kama Shingo TV. Usisahau pia kutufollow, itakuwa poa sana.